Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumsadiki, tuendelee kusali, tuendelee na kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaposali na kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu hutubariki, mambo yetu hubadilika na tunaendelea kupokea baraka nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Esther, sura ni ya 9. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Siku ya 13 ya mwezi wa 12, yaani mwezi wa Adari, ilipofika, siku ambayo tangazo la mfalme lingetekelezwa, na maadui wa Wayahudi walitarajia kuwashinda Wayahudi, iligeuzwa kuwa siku ya ushindi wa Wayahudi dhidi ya adui zao. Katika kila mji wa kila mkoa wa mfalme Ahasuero, Wayahudi walijiandaa vizuri kumshambulia mtu yeyote ambaye angejaribu kuwadhuru. Ikawa viongozi wote wa mikoa, watawala wakuu na maofisa wa mfalme pia waliwasaidia Wayahudi, maana wote walimuogopa Mordekai. Mordekai sasa alikuwa mtu mwenye madaraka makubwa katika ikulu, na habari zake zilienea katika mikoa yote kwamba uwezo wake ulikuwa unazidi kuongezeka. Basi Wayahudi waliwashambulia maadui wao kwa upanga, wakawachinja, wakawaangamiza na kuwatenda kama walivyopenda. Huko mjini Susa, Wayahudi waliwaua watu 500. Pia waliwaua Parshandatha, Dalfoni, Aspata, Poratha, Adalia, Aridatha, Parmashta, Arisai, Aridai na Waizatha, wana 10 wa Hamani mwana wa Hamedatha, adui ya Wayahudi. Hata hivyo hawakuteka nyara. Siku hiyo hiyo mfalme alijulishwa idadi ya watu waliouawa katika mji mkuu wa Susa. Ndipo mfalme akamwambia Malkia Esther, katika mji mkuu peke yake Wayahudi wamewaua watu 500 pamoja na wana 10 wa Hamani. Unafikiri wamefanyaje huko mikoani? Unataka nini sasa? Maana utatimiziwa. Niambie unataka nini zaidi, nawe utapewa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Na wakaribisheni kwenye somo letu la leo. Mada ni siku ambayo tangazo la mfalme lingetekelezwa na maadui wa Wayahudi walitarajia kuwashinda Wayahudi, iligeuzwa kuwa siku ya ushindi kwa Wayahudi dhidi ya adui zao. Tumsifu Yesu Kristo. Hili somo limenifurahisha kwa sababu gani? Mnajua maadui zetu hawatutakii mema. Mnajua kuna watu wengi ambao naweza kusema ni maadui zetu, hawataki kusikia tunasonga mbele, hawataki kusikia tumepiga hatua. Wanasimama na maamuzi ya kusema kwamba tumalizwe, tuishe, tusiendelee. Hata watapitisha hata kama ni sheria ya kutumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kutumaliza.
Wanapopitisha hiyo sheria, wanajua wanachopitisha sio kizuri, lakini watakipigia debe kipite, kwa sababu wanajua madhara yake ni sisi tutaumia, ni Wayahudi wataumia. Niliwaambia Myahudi achezewi. Hauwezi ukafanya mchezo na Myahudi. Hawa watu wanalindwa na Mwenyezi Mungu. Hawa watu Mungu mwenyewe anasimama nao. Hawa watu Mungu mwenyewe anawatetea na kuwapigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anawatetea na kuwasimamia katika maisha. Mnajua vizuri kwamba Hamani alikuwa ametafuta ruhusa kwa sababu alikuwa hajafurahia na Mordekai. Aliamua kwamba, tukisoma Esther sura ni ya 3 kuanzia mstari wa 6 inasema, tuanzie wa 5. Hamani aliwaka hasira alipojua kwamba Mordekai hamuinamii wala hamsujudii. Tena alipogundua kuwa Mordekai alikuwa Myahudi, aliamua kwamba kumwadhibu peke yake haitoshi, basi akala njama kuwaangamiza Wayahudi wote, watu wa ukoo wa Mordekai, katika utawala wa mfalme Ahasuero. Na kwa sababu ya hiyo alifanya nini? Naomba tukasome kuanzia mstari wa 9. Hiyo 13 kuanzia mstari wa 9 inasema, Hamani anaongea, ukipenda ewe mfalme, amri na itolewe watu hawa waangamizwe, nami naahidi kama utaamuru hivyo, nitatoa kiasi cha kilo 10,000 za fedha ziwekwe katika hazina ya mfalme. Mfalme akaivua pete yake ambayo ilitumiwa kupigia muhuri matangazo, akampa adui wa Wayahudi, Hamani mwana wa Hamedatha wa uzao wa Agagi. Ndipo mfalme akamwambia Hamani, hizo fedha ziweke na kuhusu hao watu watendee upendavyo. Basi siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, Hamani aliwaita makatibu wote wa mfalme, akawapa tangazo ambalo alitaka litafsiriwe kwa kila lugha na kila namna ya maandishi katika utawala huo, alafu nakala zisambazwe kwa watawala wote wakuu wa mikoa yote na viongozi wa makabila kufuatana na lugha zinazotumika kwao. Tangazo hilo lilitolewa kwa jina la mfalme Ahasuero na kupigwa muhuri kwa pete yake. Matarishi walizipeleka nyaraka hizo kwa kila mkoa katika utawala huo. Tangazo hilo lilisema kwamba kwa siku moja tu, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12 uitwao Adari, Wayahudi wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa watoto, wote lazima wauawe, waangamizwe na kufutiliwa mbali, na mali zao zote zichukuliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ndio tangazo ambalo limetolewa kama sheria kwamba Wayahudi wauawe. Na sio tu ujue hapa Hamani alitaka kumuumiza Mordekai, akaona awaue wote Wayahudi wote ili afurahie. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine sisi katika maisha yetu tunapata watu Wanakufanyia vitu vibaya kwa sababu ya mama yako, baba yako au ndugu yako. Yaani wanataka muumie, hata wewe ufanye nini? Uumie. Anataka hata wewe usikie vibaya. Anataka hata watu wengine ambao hawahusiki, hata hawajui nini kimetendeka, anataka hata wao wafanye nini? Wasikie vibaya, waumie katika maisha yao, waumie katika mwili, waumize. Kuna wakati mwingine tumeumia kwa sababu hii. Unaweza umia tu kwa sababu ya kabila lako. Unaweza umia tu kwa sababu ya nchi yako. Unaweza umia tu kwa sababu ya mkoa kule ambako unatoka. Kwa sababu kuna Mordekai kwa ukoo wenyu, kwa mkoa wenyu ama nini. Kwa sababu huyo mtu anapiga vita Mordekai, sasa atakupiga vita na nyinyi wote. Sasa jamani, tangazo la kuoa Wayahudi wote katika nchi, Wayahudi wamekosa nini? Shida ni kwamba Mordekai amekataa kumuinamia nani? Hamani. Amwambia hatafanya huo ujinga. Yeye ataendelea kumwabudu Mungu, yeye ataendelea kumtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hatafanya huo ujinga. Kwenye somo letu la leo tumefika kwenye siku ya 13 ya mwezi wa 12, yaani mwezi wa Adari ilipofika. Hii ni siku ambayo Wayahudi ilifaa waangamizwe nchini mote. Siku ambayo watu wamekupangia mabaya. Siku ambayo wamekupangia vitu vichafu. Wamepanga kukuangamiza. Wamepanga kutesa watoto wako. Wamepanga kukutoa uhai. Wamepanga kukuharibia tu maisha kwa njia moja nyingine. Hiyo ndio siku Mungu anabadilisha. Hii ndio siku ya 13. Siku ambayo wamepanga kukufuta kazi. Siku ambayo wamepanga kukutoa kwenye huduma. Siku ambayo wamepanga kufanya ni kukuangamiza kwa njia moja nyingine. Siku ambayo wale ambao wanakuona kama maadui wamepanga kukufanyia vitu vibaya, iligeuzwa kuwa siku ya ushindi kwa Yahudi dhidi ya adui zao. Amina. Mungu ni nani? Usicheze Mwenyezi Mungu. Mmepanga vizuri, hii siku tunamaliza huyu mtu. Hii siku tunamuua. Hataendelea kuishi. Tunamharibia maisha yake. Hatutaki kumuona tena. Hiyo ndio siku Mungu anabadilisha hiyo mambo. Hiyo ndio siku Mungu anafanya mambo yake tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka unapata Mungu anasema itakuwa siku ya ushindi kwetu. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Je, unajua maadui wamekupangia mambo mengi? Hata wamesambaza nyaraka za kumaliza wewe. Wanajua hiyo siku ni siku ya kukumaliza wewe uondoke hapo mahali, lakini Mungu anageuza inakuwa ni siku yako ya ushindi. Mungu anaigeuza inakuwa ni siku yako ya ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaigeuza. Mungu, unajua wakina Hamani na maadui wetu wengine wametupangia vitu vingi vibaya sana. Wametupangia kutuangamiza. Wametupangia kutumaliza. Wametupangia kutuharibia maisha. Wametupangia kutufanyia vitu vibaya. Naomba hiyo siku ambayo wamepanga hii siku tunatekeleza. Wametupangia hata kutuwekea sumu. Wametupangia kutuendea kwa waganga na wachawi. Naomba Mungu akageuze siku ambayo ametupangia maovu iwe siku ambayo tunapata baraka, iwe siku ambayo tunapata promotion, iwe siku ambayo tunapata kibali, iwe siku ambayo njia zinafunguka, iwe siku ambayo tunapata ushindi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua maadui zetu hamtutakii mema. Tunajua maadui zetu hamtutakii mema, hata mmepanga na siku ya kutuangamiza. Lakini kwa sababu tunamwabudu Mungu, kwa sababu tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, naomba Mungu akabadilishe hiyo siku iwe siku ya ushindi kwetu. Hamani alitaka kumaliza Mordekai na Wayahudi wake wote, lakini Mungu alivyo Mungu, Hamani ambaye alikuwa ameweka kierere alikuwa wa kwanza kumalizwa. Ukisoma kwenye sura ya 7 tuone vile aliuawa. Hata mti ambao alikuwa ametengeneza kumuulia nani? Mordekai, ukamgeuka, hapo ndio walimuulia. Na pia ujue huwezi cheza na watu ambao wanasali, watu ambao wameweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Mfalme Ahasuero alimpa Esther na Mordekai mamlaka na hata na muhuri, akamwambia badilisheni hiyo nyaraka. Wakabadilisha haya maneno, hakuna cha kuua Wayahudi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mambo mabaya ambayo mmetupangia, mambo mabaya ambayo mmepangia watoto wake Mwenyezi Mungu, Mungu na akabadilishe kila kitu. Sasa walipanga kuwashambulia Wayahudi, lakini nini inafanyika? Wayahudi wanajipanga, wanawashambulia mtu yeyote ambaye angejaribu kuwadhuru. Na niliwafundisha kwamba vita zetu ni vita za kiroho. Hata sisi tujiandae, yeyote ambaye tunajiandaa kiroho, yeyote ambaye anapanga kutudhuru, yeyote ambaye ako na program ya kuja kutuangamiza sisi, tunaachilia fire, naachilia moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, kwamba wakae chini wapange, lakini mambo yao, mipango yao, Mungu hata ruhusu itekelezwe. Mungu hata ruhusu watudhuru. Mungu hata ruhusu watufanyie chochote kibaya. Mungu hata ruhusu. Ni wakati wa kugeuzwa. Mabaya ambayo watu wanatutakia inabadilishwa. Hila ambazo watu wanatutakia zinabadilishwa. Mahali pako pa kazi, kwenye ploti yako, kwenye familia yenu, mahali pa huduma, mahali ambapo unatembea, mahali ambapo unaishi, kuna watu ambao wanainuka. Wengine unawajua, wamekuambia, unajua ni maadui zako, wengine hawajakuambia, lakini wako na hila juu ya maisha yako, wako na roho mbaya juu yako, wako tayari kukufanyia vitu vibaya, wako tayari kukudhuru, wako tayari kukuangamiza. Nia yao sio njema kwako. Nia yao sio njema kwako. Wako na nia mbaya. Wako na nia mbaya. Naomba Mungu akawageuza hawa watu wote. Naomba Mungu akawageuza hawa watu wote, tupate amani. Tumsifu Yesu Kristo. Usicheze na Mungu. Ona kilichofanyika. Mstari wa 3, ndio sura 9. Ikawa viongozi wote wa mikoa, watawala, wakuu na maofisa wa mfalme pia waliwasaidia Wayahudi, maana wote walimwogopa Mordekai. Tumsifu Yesu Kristo.
Si walikudharau? Si walikuwa wamedharau Mordekai anakaa kwenye geti, hana kitu, hana mamlaka, hana usemi. Saizi wamemwogopa. Na sasa Mungu amelazimisha watu wamuunge mkono. Mungu amewalazimisha watu wamuunge nini? Mkono nani? Mordekai na Wayahudi wake. Naomba hata watu ambao walikuwa wanatudharau, wale watu ambao walikuwa wanatuangalia wanaona hatufai, hatuwezi chochote, Mungu akawabadilishe waanze kutuunga mkono. Walipokuwa wanasikia jina lako likitajwa, wanasikia kutapika. Wanasema yule jina ondoa, hata kabla halijakaliwa kikao. Wanasema huyo mtoe, na unatolewa. Saa hizi wanaenda kutuunga mkono. Nashukuru Mungu kwamba atawalazimisha. Mungu naomba ukalazimisha maadui zetu, ukalazimisha na wapinzani wetu, ukalazimisha watu wakataje jina letu, wakatutetee, wakatutetee. Wakatutetea. Tunataka watu tusaidie, na sio tu watu hivi hivi, watu ambao wako na mamlaka, watu ambao wako kwenye ofisi, watumie hizo ofisi zao kututetea na kutusaidia. Hizo ofisi zao zitumike kutusaidia sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo ofisi zao zitumike kutusaidia sisi, maana sisi ni watoto wa Mungu, na Mungu anageuza yaliyokuwa yamepangwa kwetu, mambo machafu ambayo yalikuwa yamepanga kwetu, uovu ambao alikuwa amepanga kutufanyia, chuki ambayo alikuwa ameweka kutufanyia. Mungu anageuza na anageuza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anageuza. Jamani, watu ambao wanatupangia maovu ni wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Mkisoma kitabu cha Esther mnaona vile Mordekai alikuwa hana kitu, anakaa kwenye gate. Mstari wa 4 unasema Mordekai sasa alikuwa mtu mwenye madaraka makubwa katika ikulu, na habari zake zilienea katika mikoa yote kwamba uwezo wake ulikuwa unazidi kuongezeka. Sasa mimi na wewe kwa njia ya kipekee naomba pia Mungu akatuweke katika sehemu za madaraka. Tumekaa kwenye geti kwa muda mrefu, watu wametunyima haki zetu, watu wametunyanyasa, wametukalia vikao, wamepanga kutuangamiza, wamepanga kutufanyia vitu vibaya, wamekuwa wakijinyakulia mali, sisi tunabaki nje. Wamekuwa wakifurahia baraka za, hata ni baraka za kazi ya mikono yetu, na sisi wenye tunafanya hiyo kazi tunabaki nje. Sasa Mordekai aliinuliwa. Kumbukeni Mordekai, ukirudi kwenye sura ya 3 hii kitabu cha Esther inasema hivi, kwenye sura ya 2 mstari wa 21 inasema hivi: wakati Mordekai alipokuwa anaketi penye lango la mfalme, Bigthana na Tereshi, wawili baadhi ya matowashi wa mfalme waliokuwa walinzi wa milango ya vyumba vya mfalme, waliudhika kiasi cha kula njama kumuua mfalme Ahasuero. Mordekai aling'amua njama hiyo, akamjulisha Malkia Esther, naye Esther akampasha habari mfalme. Uchunguzi ulipofanywa, iligunduliwa kuwa ni ukweli. Basi watu hao wawili wakatundikwa kwenye mti wa kuulia. Habari kuhusu tukio hilo iliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu mbele ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Sura 3 mstari wa kwanza inasema hivi. Sura 3 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani akawa waziri mkuu. Baada ya mambo gani? Mambo ya kumuokoa kutoka kwenye hawa watu ambao wangefanya nini? Wangemuua. Tumsifu Yesu Kristo. Nani alimuokoa?
Mordekai. Nani anapandishwa cheo? Hamani. Mmeona tofauti? Katika hali zetu tofauti, kuna wakati tumefanya vizuri katika kampuni zetu, katika taasisi zetu, katika huduma zetu, lakini wanaotunukiwa ni wengine, wanaopandishwa madaraka ni wengine, wanaopewa ofisi za kushikilia ni wengine. Sisi tunafanya kazi, wanaofaidika ni wengine, wanaopewa nafasi za uongozi na nini ni wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Mordekai baada ya yeye kumwokoa mfalme, Hamani ndiye anapandishwa, anakuwa waziri mkuu. Mimi na wewe tumefanya kazi, tumeleta watu kwa Mungu, tumefanya kampuni yetu ikapata jina, lakini wanapokuja kwa kupandisha cheo, watu wengine ndio wanapandishwa. Wanapokuja pale pa kusongesha madaraka, watu wengine wanapewa. Lakini usijali, usikate tamaa, Mungu yuko. Mordekai alinyamaza, lakini siku yake ilifika, ikabidi hamwezi katalia ofisi yake, mtapeana tu. Mimi na wewe, watu hawezi katalia kilicho chetu, lazima watakipeana. Mordekai haki yake ilinyimwa, lakini baadaye alifanya nini? Aliipata. Kwa sababu gani? Alishikilia maombi, alishikilia sala, alishikilia kumfuatilia Mungu kila wakati. Hilo ndio ombi letu. Tusikae tunahuzunika, tusikae tunalialia kila wakati, tusikae tunalalamika kila wakati. Tunaomba Mungu, tunaomba Mungu. Kile ambacho kilikuwa kimekuwa portioned ni chetu, watu wakakatalia, wakakwama, hata wakapea ndugu zao, wakapea kaka zao, wakapea dada zao, wakapea watu wa ukoo wao, watu wa nchi zao. Ni wakati mambo inageuzwa na tunarudishiwa kila kitu. Amina. Wakati wa kurudishiwa. Na ninafurahi kwamba basi Wayahudi waliwashambulia maadui wao kwa upanga, wakawachinja, wakawaangamiza na kuwatenda kama walivyopenda. Yaani hao maadui wako katika mikononi mwetu, tutawatendea tunavyopenda. Tutawatendea tunavyofanya nini? Penda. Hawezi tusumbua. Na pia watoto wote wa Hamani 10 waliuawa. Waliuawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe watu ambao wanatutesa wanafanya watoto wao wanaingia kwenye shida. Ndio maana unapata watu wengine wanateseka kwa sababu wazazi wao walidhulumu watu, walifanyia watu vitu vibaya. Watoto wa Hamani waliuawa pia, damu yake aende nayo yote.
Kwa hivyo mauaji ilifanyika makubwa sana. Mimi nafurahia tu kwamba Mungu aligeuza siku ambayo inatakana uangamie inakuwa ni siku ya ushindi wako. Siku ambayo inatakana wakusumbue kazini inakuwa ni siku ambayo wakubwa wanakusifia na kusifia kabisa. Tuombe Mungu siku ya leo. Mungu na akatuongoze, Mungu na akatutetee na kutupigania katika maisha, ili baraka zake ziendelee kuenea katika maisha yetu. Na naomba Mungu akageuze. Kuna mambo mengi ambayo wamepanga, wanangoja tu siku. Wametupangia mambo mengi mabaya, wanangoja tu nini? Siku. Naomba Mungu usikubali hata hiyo siku ikifika, geuza ili iwe siku yetu ya ushindi, iwe siku yetu ya kukutukuza wewe, kwa sababu wewe ndio unatenda, wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Watu maadui wetu wasije wakatuangamiza hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwamba unaenda kutenda. Nakushukuru Mungu kwamba unaenda kutenda na kutenda kwa kiwango kikubwa sana. Kwa njia ya kipekee Mungu, watoto wako wamepangiwa vitu vibaya. Wamepangiwa siku ya kuangamizwa. Wamepangiwa siku ambayo watapata maafa na majanga. Wataondolewa kwenye huduma, kwenye kazi. Watawekwa mahali ambapo ni pabaya, wateseke na waumie katika maisha yao. Mungu, wewe ambaye ulisema Myahudi achezewi, wewe ambaye hutaki mchezo kwa Myahudi, naomba ukageuze kupitia nguvu zako, kageuze hiyo siku iwe siku ya ushindi kwa wana Padre Pio, ili yote ambayo watu wametupangia, mambo yote mabaya ambayo watu wamepangia wakingoja siku, naomba kila kitu kibadilike. Mungu kabadilishe kile jambo. Wametupangia kututoa kwenye huduma, kututoa kwenye kazi, kufanya maisha yetu kuwa magumu, kutupiga, kutuumiza, kutunyima haki, kutunyima mshahara, kutunyima promotion. Wametupangia vitu vingi vibaya. Wanangoja tu siku. Naomba hiyo siku inapofika, igeuze iwe siku yetu ya ushindi. Geuza iwe siku yetu ya mwanzo mpya. Geuza iwe siku yetu ya maendeleo. Geuza iwe siku yetu ya kukutukuza wewe. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu yetu. Wana Padre Pio, naomba Mungu na naweka wote katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu anageuza kutoka kwa siku yako ya kuangamizwa, anageuza na kukuweka kwenye siku yako, itakuwa siku yako ya ushindi. Yote ambayo ilikuwa imepangwa juu yako haiendi kufanyika hata kidogo. Mungu anaenda kuwekea ulinzi. Mungu anaenda kutuwekea ulinzi mkubwa sisi wana Padre Pio. Maadui zetu hawatatupata. Maadui zetu hawatatufikia. Maadui zetu, chochote ambacho wametupangia kitufanyikie, kinaenda kurudi kwao. Sisi tunaenda kuwa huru na kuwa huru na kuwa huru kabisa. Na pia Mungu, madaraka ambayo tulifaa tupate, promotion ambayo tulikuwa tupate, nafasi ambayo tulifaa tushike, tukanyimwa kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya watu kujuana na wakubwa, tukanyimwa. Ni wakati wetu wa kurudishiwa katika mikono. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunaomba kabisa kupitia kwa maombezi yako, naomba siku ya yetu ambayo tumepangwa ya kuteseka ikageuzwe kuwa siku ya ushindi kwetu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea kwa mwana wa Yesu Kristo ili tuendelee kupokea ushindi na mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Bariki wana Padre Pio, walinde na wakinge na mbato shetani, wape amani na nguvu za kuendelea kutumikia wewe kila wakati na pia bila kuchoka. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu aendelee kuwalinda na kuwakinga na bado shetani. Kweli Mungu na akageuze siku yako ya kuangamizwa iwe siku yako ya ushindi, na Mungu akuweke katika kiwango cha juu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga nawapenda, tuzidi kusali, tuzidi kuombeana kila wakati.